Karibu katika muendelezo wa simulizi inayohusu kabila la Afghanistan lilipotokea na mustakbali wao tangu mwaka 622 kabla ya kuzaliwa Yesu. Mwandaji wa simulizi hii anaitwa Fredi Nyaluchi na msimulizi ni Volda bin Baijuka. Chini ya NRP, Najibullah ikarejesha jina la zamani la nchi hiyo la Jamhuri ya Afghanistan kutoka mwaka 1978 hadi mwaka 1987. Lilijulikana kama Jamhuri ya Kidemokrasia Afghanistan. Uislamu ulitangazwa kuwa ni dini ya kiserikali na PDPA chenyewe kikawa chama cha Waislamu pia, kwa nia kuwafurahisha washindi wa vita Mujahideen. Lakini juhudi zake zilikuwa ni bure kabisa. Wakati Mujahidina ilipoanza kuichukua Kabul mwaka 1992, Najibullah alijiuzulu. India ilijaribu kumtoa Najibullah Afghanistan mwezi Aprili katika operesheni ambayo ilifanyika vibaya sana. Gari alilopanda wakati anapelekwa uwanja wa ndege lilikuwa ni gari la balozi wa India. Lilisimamishwa nje ya milango ya uwanja wa ndege na walinzi wa Abdul Rashid, mbabe wa kivita ambaye alikuwa akifadhiliwa na Najibullah. Lakini alikuwa amehamia upande mwingine baada ya malipo kusimama. Hiyo ni baada ya vyanzo vya pesa vya Afghanistan kukauka kufuatia kuvunjika kwa Umoja wa Kisoviet mnamo mwaka 1991. Familia Najibullah ilitorokea nchini India kabla ya Najibullah kufurushwa madarakani mwaka 1992, na amekuwa akiishi katika mji wa Delhi. Wakati huo ndege iliyokuwa ikimsafirisha Najibullah kwenda Delhi ilikuwa ikimngojea katika mkondo wa uwanja wa ndege, huku mjumbe wa Umoja wa Mataifa mjini Kabul akiwa ndani anamsubiri. Yakatokea mabishano makali sana kati yake na walinzi, lakini alishindwa kuwashawishi wamwachie apite. Hivyo hakuweza kurudi tena ikulu ya rais. Kwa hiyo gari lilimpeleka kwenye kiwanja cha Umoja wa Mataifa ambapo waliishi kwa miaka 4.5 kifungo binafsi. Taliban iliichukua Afghanistan kutoka vikosi ambavyo vinapigana vya Mujahidina baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 4 mfululizo. Mnamo mwaka 1996 walikamata Kabul kutoka katika vikosi vya Ahmad Shah, kiongozi wa kabila wa Tajik wa muungano wa kaskazini aliyeipinga Taliban. Masud alijitolea kumpa Najibullah njia salama kuelekea kaskazini, lakini akaikataa ofa hiyo, kwani bado alikuwa akitegemea kabila lake la Wapashtun kuweza kufanya mapatano na Taliban. Kukiwa hakuna maafisa wa UN waliosalia katika eneo hilo, kikosi kidogo cha kundi la Taliban pamoja na kulingana na akaunti zingine, afisa wa upelelezi wa Pakistan ISI aliyejificha waliingia kwa nguvu sana. Najibullah na kaka yake walipigwa, wakaburuzwa nyuma ya magari na walipigwa risasi, na kisha miili yao kufungwa juu ikining'inia nje ya ikulu ya rais. Ulikuwa ni ujumbe wa kutisha sana kwa watu wa Kabul na Afghanistan. Vurugu hizo zilishtua sana ulimwengu, na tukio hilo likalaaniwa kuwa sio la Kiislamu na hata Saudi Arabia ambaye ni mshirika wa Taliban. Kundi la wapiganaji wa Taliban liliwashangaza wengi sana kwa kufanikiwa kuiteka nchi hiyo ndani ya siku 10 pekee na kuichukua kwa kasi miji na miji mikuu. Bado haijulikani ni nani atakayechukua uongozi wa serikali mpya. Bwana Hibatullah aliyechukua uongozi wa kundi hilo mwezi Mei mwaka 2016, miaka 80, alishiriki katika vita vya kundi hilo dhidi ya jeshi la Kisoviet nchini Afghanistan. Lakini sifa yake ni zaidi ya ile ya kiongozi wa kidini badala ya kamanda wa jeshi la Taliban. Hibatullah alifanya kazi kama mkuu wa mahakama za sheria katika miaka ya 90.
Baada ya kuchukua mamlaka miaka ya 90, kundi la Taliban lilianzisha na kuunga mkono adhabu kulingana na sheria za Kiislamu. Waliwaua hadharani wauaji, wazinzi na kuwakata mikono wezi. Chini ya uongozi wa Mullah Muhammad Omar, ambaye anafikiriwa kufariki mwaka 2013, Taliban wakapiga marufuku runinga, muziki, filamu, vipodozi na kuwazuia wasichana walio na umri wa miaka 10 na zaidi kwenda shule. Mullah Abdul Ghani Baradar ni mmoja kati ya watu wanne ambao walianzisha Taliban huko Afghanistan mnamo mwaka 1994. Alikamatwa katika operesheni ya pamoja ya Marekani na Pakistan katika mji wa Karachi kusini mwa Pakistan Februari 2010. Alikaa gerezani kwa miaka 8 hadi alipoachiliwa kama sehemu ya mpango wa kuwezesha mchakato wa amani. Amekuwa ni mkuu wa ofisi yao ya kisiasa nchini Qatar tangu Januari 2019. Mwaka 2020 Baradar alikuwa ni kiongozi wa kwanza wa Taliban kuwasiliana moja kwa moja na rais wa Marekani baada ya kufanya mazungumzo ya simu na Donald Trump. Abdul Ghani Baradar ndiye kiongozi mkuu wa kisiasa wa Taliban. Anaaminika kuwa na zaidi ya miaka 30 na kwa sasa ndiye kiongozi wa operesheni za jeshi la kundi hilo. Baada ya kifo cha kiongozi wa zamani wa Taliban Akhtar Mansur mnamo mwaka 2016, wanamgambo wengine walihitaji kumteua Yakub kuwa ni kamanda mkuu wa kundi hilo, lakini wengine walihisi kuwa alikuwa ni mdogo sana na hana uzoefu. Yakub yeye anaishi Afghanistan pia. Sirajuddin Haqqani ni mmoja kati ya manaibu viongozi wakuu wa kundi. Baada ya kifo cha baba yake Jalaluddin Haqqani, alikuwa ni kiongozi mpya wa mtandao wa Haqqani ambao umetajwa kuwa na mashambulio makali zaidi ambayo yametokea Afghanistan dhidi ya vikosi vya Afghanistan na washirika wao wa Magharibi, tena miaka ya hivi karibuni tu. Mtandao wa Haqqani kwa sasa ni mmoja kati ya vikundi vya wanamgambo wenye nguvu zaidi na pia wanaogopwa kweli kweli. Wengine wanasema lina ushawishi zaidi kuliko kundi la Islamic State la huko Afghanistan. Haqqani anaaminika kuwa na umri wa miaka 45 na hajulikani alipo. Septemba mwaka 2020, Taliban ilimteua Abdul Hakim akiwa kama ni mkuu mpya wa timu ya mazungumzo ya Taliban huko Doha. Anaaminika kuwa na umri wa miaka 60. Aliripotiwa kuendesha madrasa shule ya dini ya Kiislamu huko Quetta, Pakistan, ambapo pia alisimamia mahakama ya Taliban. Viongozi wengi waandamizi wa Taliban waliripotiwa kukimbilia Quetta, ambapo waliongoza kundi hilo. Hakim anaongoza baraza lenye nguvu la wasomi wa dini la Taliban na anaaminika kuwa ni mmoja kati ya watu wa karibu wa kamanda mkuu. Wachunguzi wanakadiria kuwa kuna karibu wapiganaji 150,000, ikiwa ni 50% chini ya jeshi la Afghanistan. Wapiganaji wa Taliban wanatawaliwa na ukoo wa Pashtun, lakini pia kuna wapiganaji wengine kutoka makabila mengine na pia nchi nyingine za Kiislamu. Taliban imeundwa tofauti na vikundi vingine vya wapiganaji na ina uongozi wa kimfumo pia. Kundi hilo linaongozwa zaidi na makamanda ambao walipigana dhidi ya Umoja wa Kisoviet katika miaka ya 1990. Makamanda hawa wana uzoefu wa jinsi ya kushambulia na njia rahisi za kushambulia miji muhimu nchini. Wapiganaji wa Taliban walisemekana kuweza kushinda vita kwa sababu wanajua kupigana msituni na milimani pia. Wapiganaji wa Taliban wana silaha ndogo ndogo tu hivi, lakini pia kuna silaha nzito. Idadi kamili ya vifaa vyao vya kijeshi haijulikani. Hebatullah alichukua uongozi wa Taliban nchini Afghanistan mnamo Mei 26 mwaka 2016 Wakati alipoteuliwa na baraza la ushauri la harakati hizo, alichukua nafasi ya kiongozi wa zamani wa kundi hilo aitwaye Akhtar Muhammad Mansur, ambaye aliuawa katika shambulio la angani la Marekani mnamo Mei 22 mwaka 2016. Hebatullah alizaliwa mnamo Oktoba 19 mwaka 1967. Kulingana na tovuti rasmi ya Taliban. Alizaliwa katika wilaya ya Bejwai ya mkoa wa Kandahar na ana asili ya Pashtun. Anaaminika kuwa ni mmoja kati ya wanachama waanzilishi wa Taliban na msaidizi wa karibu na mwanzilishi wake Mullah Omar. Wapiganaji wa Taliban waliibuka mwanzoni mwa miaka ya 1990 na kwanza walianzia kaskazini mwa Pakistan. Kundi hilo liliibuka baada ya kumalizika kwa vita vya Umoja wa Kisoviet huko Afghanistan. Washiriki wengi wa Taliban ni kutoka kabila la Pashtun, ambalo ni kabila kubwa zaidi nchini Afghanistan. Inaaminika kuwa kwa mara ya kwanza walifadhiliwa na Saudi Arabia. Wakati Afghanistan ilichukua madaraka, Taliban iliweka sheria za Kiislamu juu ya nchi hiyo. Wakati wa utawala wao nchini Afghanistan, Taliban walipiga marufuku kusikiliza muziki, kwenda kwenye sinema na kuruhusu wasichana wenye umri wa miaka 10 na zaidi kwenda shule. Nchi ambazo zinatambuliwa kufadhili wakati wa utawala wa Taliban ni pamoja na Pakistan, Saudi Arabia na Falme za Kiarabu. Masuala kadhaa yalichangia kuanguka kwa utawala wa Afghanistan na vikosi vya ulinzi vya nchi hiyo. Kwanza ni kukithiri kwa ufisadi katika Wizara ya Ulinzi na Mambo ya Ndani ya Afghanistan, ambako fedha, silaha na misaada ya chakula iliibiwa kabla ya kuwafikia wanajeshi walioko uwanja wa vita. Silaha na vifaa vingine viliuzwa kimagendo na hatimaye kufikia mikononi mwa Taliban. Kando na hilo, baadhi ya makamanda walifuja fedha kwa kuwasilisha ombi la mishahara ambayo ilikuwa ni askari hewa, yaani ya wanajeshi ambao hawakujiandikisha jeshini. Wafanyakazi wakaendelea kuhudumu bila kulipwa mishahara na kuzuiwa ruhusa ya kuona familia zao. Haishangazi kabisa hiyo. ANDSF ilikuwa na moja ya kiwango cha juu sana cha kutengwa na majeruhi ulimwenguni. Pili ni uharibifu na ufisadi ambao ulidhoofisha ari ya utendaji ndani ya jeshi. Uadilifu wa uongozi wa juu ni muhimu sana katika masuala ya jeshi kushinda heshima na uaminifu kati ya wanajeshi. Kwa wanajeshi ambao hawakulipwa, mtindo wa maisha wa kifahari wa makomando wao mara nyingi ulikuwa unawaumiza kweli kweli. Kwa hiyo badala ya kupigana kufa na kupona, wakaamua kuokoa maisha yao na kujisalimisha kwa Taliban chini ya ofa yao. Tatu, pia hakukuwa na mshikamano wowote wa kiitikadi ndani ya jeshi au hali ya jukumu la kitaifa na mali. Kwa kweli kulikuwa na kutoaminiana katika uongozi wa kisiasa wa nchi hiyo. Mazingira ya kutoaminiana na mashaka yalizidi kudhoofisha azimio la wanajeshi wa huko Afghanistan kuweza kukabiliana vyema na Taliban, ambao wapiganaji wao walikuwa na mshikamano wa kiitikadi na hamu ya kuunda taifa la Kiislamu na kuwafukuza wanajeshi wa kigeni ambao waliwaona kama ni wavamizi. Mwingiliano wa kisiasa wa mara kwa mara na kubadilishwa kwa wakuu wa ngazi za juu kama vile mawaziri wa mambo ya ndani na ulinzi, magavana na wakuu wa polisi pia kuliathiri utendaji wa ANDSF. Rais Ghani mara kwa mara alibadilisha viongozi wake wa jeshi licha ya Marekani kuanza kuondoa vikosi vyake na mashambulizi ya Taliban kote Afghanistan. Kwa mfano, Ghani alichukua nafasi ya mkuu wa jeshi la Afghanistan, Luteni Jenerali Wali Muhammad, ambaye aliteuliwa mnamo Juni na kamanda maalum wa operesheni ya jeshi la kitaifa la Afghanistan, na kumpatia Jenerali Haibatullah Alizai. Pia alifanya mageuzi mara mbili katika wizara ya mambo ya ndani, na kuleta mabadiliko katika wizara ya ulinzi na kuwageuza makamanda 6 muhimu katika miezi ya hivi karibuni. Lakini pia mkakati mzuri wa kijeshi wa Taliban wa kuweza kudhibiti mipaka muhimu, barabara kuu pamoja na kuzingira miji mikubwa, ikalemaza uwezo wa Kabul kutuma msaada na vifaa. Vikosi vingi vya jeshi vilitenganishwa na nchi nzima, hivyo kalazimika kukimbilia katika nchi jirani za mipakani au kusalimu amri. Mwishowe, licha ya kupata mafunzo mazuri ya miaka kadhaa na vifaa vyenye thamani ya mabilioni ya dola, ANDSF haijawahi kukuza uwezo wake wa kujisimamia yenyewe. Ukweli ni kwamba ilikuwa inategemewa na jeshi wa Marekani na NATO kwa kuweza kulinda maeneo ya mijini. Vikosi hivyo vilipoanza kuondoka, hakukuwa na chochote ambacho kingeliwazuia wapiganaji wa Taliban. Udhaifu na uwezo wa jeshi la taifa ulithibitisha na kuwepo kwa wanajeshi hao wa kigeni. Ijapokuwa hofu ya kuanguka kwa ANDSF ilionekana wazi kabisa, utawala wa Afghanistan ulijikaza kweli kweli kubuni kikosi kipya kilichoundwa kutokana na wanamgambo wanaunga mkono serikali. Wababe watatu mashuhuri wa kivita, Ata Muhammad Nur of Jamiat Islam, Abdul Rashid Dostum of Hizbu Junbish na Haji Muhammad Muhaqiq of Hizbu Wahdat Islam Mahdum Afghanistan walikutana kuandaa mikakati ya kukabiliana vyema na Taliban na kuratibu mipango yao kwa ushirikiano wa ANDSF. Hata hivyo, kutekwa kwa Mazar Sharif na wanamgambo wa Taliban kuliwalazimisha kukimbia nchi. Kuanguka kwa ANDSF hata kabla ya Marekani kukamilisha shughuli ya kuondoa vikosi vyake nchini humo na kujivunia mafanikio ya kile ambacho walikiita vita dhidi ya ugaidi, mambo yakaanza kubadilika. Kimesambaratisha juhudi zilizofikiwa miaka 20 iliyopita. Maelfu ya wapiganaji walioachiliwa na Taliban kutoka kambi ya kijeshi ya Bagram pamoja na wale wa Al-Qaida na makundi mengine, sasa yatakuwa ni changamoto kubwa sana kwa usalama wa Afghanistan. Pamoja na Taliban wanaodhibiti Afghanistan, pia imepata idadi kubwa sana ya silaha za Marekani. Kwa mujibu wa gazeti la Kiingereza la Hindustan Times, Ikulu ilikiri kwamba Taliban imekusanya idadi kubwa sana ya silaha za Marekani baada ya kuivamia Afghanistan. Katika baadhi ya picha na video ambazo zilisambaa mitandaoni, walionekana wanajeshi wenye msimamo mkali wa Kitaliban wakiwa na silaha na magari ya kijeshi ambayo wanajeshi wa Marekani waliyatumia au ambayo waliyagawa kwenye vikosi vya usalama vya huko Afghanistan. Kundi la Taliban likaondolewa madarakani nchini Afghanistan na vikosi vilivyoongozwa na Marekani mwaka 2001. Lakini taratibu kundi hilo likaanza kujiimarisha tangu wakati huo, na sasa hivi limeiteka upya Afghanistan. Jina la Taliban linamaanisha wanafunzi katika lugha ya Kipashto na lilianza kuchipuka mapema sana miaka ya 1990 kaskazini mwa Pakistan kufuatia kuondoka kwa wanajeshi wa Umoja wa Kisoviet nchini Afghanistan. Inaaminika kwamba vuguvugu la Pashtun kwanza lilianza kujitokeza katika mikutano ya kidini ambayo mara nyingi ilikuwa inasimamiwa kifedha na Saudi Arabia, ambalo lilikuwa linahubiri msimamo mkali wa Waislamu wa Kisuni. Ahadi iliyotolewa na Taliban katika maeneo ya Pashtun zilikuwa ni pamoja na kuleta amani na usalama na kuanzisha sheria kali za Kiislamu mara tu watakapoingia madarakani. Kuanzia kusini magharibi mwa Afghanistan, Taliban kwa haraka sana walianza kuwa na ushawishi mkubwa sana. Septemba mwaka 1995 walilikalia eneo la Herat ambalo linapakana na Iran, na mwaka mmoja baadaye likauteka mji mkuu wa Afghan, Kabul, na kufurusha madarakani utawala wa Rais Rabbani.
mmoja wa waanzilishi wa Afghan Mujahidina uliokuwa unapinga sana utawala wa Kisoviet. Kufikia mwaka 1998, Taliban ilikuwa inadhibiti karibu 90% ya nchi ya Afghanistan. Raia wa Afghan waliokuwa na wasiwasi na utawala wa Mujahidina pamoja na mapigano baada ya kuondoka kwa wanajeshi wa muungano wa Usoviet walikaribisha utawala wa Taliban, hasa baada ya kufanikiwa kupigana na ufisadi, ukosefu wa sheria na kutengeneza barabara katika maeneo ambayo walikuwa wanayadhibiti kwa ajili ya maendeleo ya kibiashara. Lakini pia Taliban ilianzisha na kuunga mkono adhabu zinazoendana na dini ya Kiislamu, kama vile hukumu ya mauaji hadharani kwa wale ambao walishtakiwa kwa mauaji au uzinifu, na pia kukatwa mikono kwa wale waliopatikana na hatia ya wizi. Wanaume walitakiwa kufuga ndevu huku wanawake wakitakiwa kuvaa burka, vazi ambalo linafunika uso. Taliban walipiga marufuku televisheni, muziki na sinema na kukataza wasichana wenye umri wa miaka 10 na zaidi kwenda mashuleni. Mwaka 2001, Taliban waliendesha ubomoaji wa masanamu maarufu ya Bamiyan katikati mwa Afghanistan na kusababisha hasira katika mataifa mbalimbali, pamoja na Pakistan kukataa kuwa inashirikiana vyema na kundi la Taliban, wakati raia wengi wa Afghan ambao walijiunga na vuguvugu hilo walikuwa wamepata mafunzo na dini ya Kiislamu katika madrasa ya Pakistan. Pakistan, Saudi Arabia na nchi ya Falme za Kiarabu wakalitambua kundi la Taliban lilipokuwa madarakani nchini Afghanistan. Pakistan pia ikawa ni ya mwisho kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na kundi hilo. Na huu ndiyo mwisho wa simulizi hii inayohusu kabila la WAAFGHANISTAN lilipotokea na mustakbali wao tangu mwaka 622 kabla ya kuzaliwa Yesu. Mwandaji wa simulizi hii anaitwa Fredi Nyaluchi na msimulizi ni Volda bin Baijuka.